Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA vimesema haitambui uwepo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba kwenye uongozi wa chama hicho kwa vile tayari alikwisha tangaza kuachia ngazi ya uongozi katika chama chake mwaka jana. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, mwenyekiti mwenza wa UKAWA Bwana Freeman Mbowe amesema umoja haujatambulishwa na mtu yeyote na kwamba UKAWA imejipanga kutetea maslahi ya wananchi na sio kulumbana ama kubomoa umoja huo. Katika mkutano uliohudhuriwa na viongozi wengine UKAWA, Bwana Mbowe amesema wanashangazwa na Profesa Lipumba kung'ang'ania kurejea katika nafasi yake wakati tayari aliutangazia umma kwamba amejiuzuru nafasi hiyo na kubaki kuwa mwanachama wa kawaida.
Na niseme hatutamvumilia yeyote, kwa sababu wasaliti wamekuwa wengi, na wengine wanahoji, oh, mbona kila mtu anamuita msaliti? Tuwaiteje? Unapotoka kwenye mstari, hata mkifika 100 ni wasaliti. Mnapotoka katika mstari kujaribu kuumiza kozi inayopiganiwa na watu wengi kwa miaka mingi, hakuna jina zaidi la kuitwa zaidi ya kuitwa msaliti.
Ambayo ni katiba ya CUF ibara ya 117, ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili. Ibara ndogo ya kwanza inasema kiongozi yeyote wa chama anaweza kujiuzulu uongozi wake wakati wowote ule. Kwa hiyo swala la kujiuzulu uongozi katika katiba ya CUF ni swala ambalo kiongozi yoyote anaweza kufanya muda wowote, wala hafungwi. Lakini pia hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mambo haya ya kujiuzulu imeyafanya kuwa ni jurisdiction ya mtu binafsi, ya kiongozi yule husika.